Village Hotel ambayo ni matokeo ya uwepo wa Mr. Ahmed Shabiby. Maanake Waswahili tunasema safari ya mamba na kenge wamo. Nimefurahi kwamba juhudi za director wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu zinatupa matumaini. Ule mtandao wa Morena Hotels unaendelea kuwepo. Manake namdokeza baada ya hii kuna ingine itakuwa Mikumi, kuna ingine itakuwa Dar es Salaam, na baadaye lengo lake ni Tanzania nzima. Na uzuri, asilimia kubwa anaajiri wa Tanzania wakisaidiwa na kina Moses wa professional na vijana. Nimejaribu kuangalia hapa, nimeona wazee wako wawili, Edwin na mwenzie mmoja Sheikh. Kwa hiyo hii ni fursa, kama inavyosema sekta ya utalii ni sekta namba 2 nadhani katika kuajiri na kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo Shabiby Line, mimi nimeweza kusema Shabiby Line, mimi nilikuwa kizazi cha Shabiby Line. Hizi Morena zimekuja baada ya mimi kuwa pembeni kidogo. Inafanya vizuri, na kwa wafanyakazi ambao wapo na Mr. Ahmed Shabiby, sasa nitamwita hivi, simwiti kama kakaangu, namwita kama kiongozi wangu. Yeye ni shule. Ukiweza kufanya naye kazi huyu bwana, unaweza kufanya kazi popote duniani, iwe Uturuki, iwe United States, iwe Gasiro. Lakini kwa wasiyemjua, haya, nashukuru sana, sherehe iendelee. Na sisi tunamwahidi kwamba Royal Village Hotel tunapata nyayo zake, tunatamani na imani tutafika. Asante.
Uwepo wa Kenge kakaangu Merei, na pia vile vile nitambue uwepo wa wageni waalikwa wote kwenye nafasi hii ya kushiriki uzinduzi wa hoteli yetu ya kisasa kabisa yenye hadhi ya nyota zaidi ya 4 tukielekea kwenye nyota 5, kwa sababu sio tukio dogo ukiangalia kiasi cha uwekezaji ambao umefanyika ndani ya wilaya yetu. Niwakaribishe sana ndani ya wilaya yetu, lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Shabiby kwa uwekezaji huu mkubwa. Sisi kama wilaya, sisi kama serikali tunatambua umuhimu na fursa ambazo zitatengenezwa kutokana na uwekezaji huu. Uwekezaji huu ambao ni wa room 118, kumbi za mikutano 7 ambazo zina uwezo wa kuchukua idadi ya watu kuanzia 20 mpaka 1400 ni kielelezo tosha cha namna gani wazawa wanaweza kuwekeza ndani ya nchi yetu na kuleta mabadiliko. Hoteli hii ina uwezo wa kuajiri zaidi ya wafanyakazi 83. Kwa hesabu za haraka haraka, ukichukua wafanyakazi 83, the multiplier effect yake tunaongelea wafanyakazi zaidi ya 166. Hawa ni wale ambao moja kwa moja wanafaidika na uwekezaji huu. Lakini kwa hoteli ya room 118, ukijaribu kupiga hesabu ya bidhaa ambazo zitatumika kununuliwa kwa ajili ya vyakula na vinywaji, ambapo kwa namna ninavyomfahamu Mheshimiwa Shabiby, vitatoka Morogoro kwenye jimbo la Mheshimiwa Innocent, vitatoka Morogoro kwenye maeneo ya Kiroka, Matombo na maeneo mengine.
Ya wilaya za jirani kama Kilosa, unaweza kuona ni namna gani uwekezaji huu unaenda kuwa manufaa sana katika wilaya yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa niaba ya serikali nikupongeze sana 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 kwa hiki ambacho umekifanya. Lakini zaidi pia vile vile nikupongeze kwa kuweza kuzingatia masharti, kanuni na taratibu zote za uwekezaji, ukiwa umehakikisha kwamba umezingatia kanuni za mazingira. Hatujapokea malalamiko yoyote kwamba umejenga kwenye chanzo cha maji. Hatujapokea malalamiko kwamba umejenga kwenye eneo la barabara, kwa sababu hata eneo lako la mbele ambalo unatulimia kama parking kwa mwezi unatulipa shilingi milioni 6. Kwa tayari sisi tuna mapato ya moja kwa moja kwa eneo la mbele la hoteli hii, na nitoe rai kwa watu wote waliojenga kwenye buffer zone, kwenye barabara ya kwenda Dar es Salaam na ya Iringa, maeneo ya mbele ni maeneo yetu na tunahitaji mapato yake, na Mheshimiwa Shabiby umekuwa mfano bora kwa kuweza kutupatia mapato hayo bila kusumbuliwa wala kuweka deni lolote kabla hata ya kuanza kufanya kazi. Na huu ndio aina ya uwekezaji ambao tunataka ndani ya wilaya, na sisi tutaendelea kukupa ushirikiano. Tutahakikisha kwamba uwekezaji huu unazaa matunda na uweze kwenda maeneo mengine kama ambavyo kaka yangu Merei amesema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba Morena inakuwepo kwenye mikoa yote ya Tanzania. Nisiwe mzungumzaji sana, niendelee kuwashukuru wale wote ambao mmefika. Mtumie nafasi hii kama chachu ya kila mmoja wetu kwenda kuwekeza katika eneo ambalo anaona linafaa. Fursa zipo ndani ya wilaya, ziangalieni kwa jicho la kipekee, na sisi kama serikali tutaendelea kuwasapoti wale wote ambao mko tayari kuwekeza katika wilaya yetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, niwatakie jioni njema na Mungu awabariki sana.